Niseme tu leo tumekuja Jumamosi kufanya usafi mahali hapa, na imekuwa ni desturi yetu sisi kama jiji la Dodoma kuhakikisha kwamba tunafanya usafi wa mazingira, kwa sababu Dodoma kimsingi tunatakiwa kuwa jiji la mfano kwa maana ya makao makuu ya nchi. Na leo tumefanya usafi katika ile eneo hili, lakini vile vile tumeshiriki kwenye kupanda miti katika eneo hili, si ndio jamani? Tumeleta miti 1000 iko pale, lakini tulioipanda hapa ni michache. Kuna miti ambayo imebaki ambayo mtendaji wa kata atahakikisha inapandwa kwenye taasisi zilizoko katika kata ya Chang'ombe, kwa maana ipandwe katika shule, ipandwe katika ofisi za kata, ofisi za mitaa na maeneo mengine ya taasisi. Lakini sio hivyo tu, miti hii kwa mwananchi ambaye kweli atatuhakikishia anakwenda kuutunza huo mti, sio kupanda tu, kuutunza huo mti, basi na yeye apatiwe, kwa sababu miti tunayo ya kutosha katika bustani zetu.
Mimi kero yangu ni kwamba hapa tumepanda miti. Hapa nyuma Mheshimiwa Rais wakati alikuwa makamu wa rais alituhamasisha tukapanda miti mingi. Lakini kuna wenye mifugo, mifugo itapita na itakula miti. Mifugo imekuwa ni kero, hata ukipanda miti ya maua, ukipanda miti ya hata kama ni bustani ndogo ndogo, mifugo wanatuharibia. Kero yangu ndio hiyo.
Yangu ni moja kuhusu usafi. Tunatoa shilingi 1000 moja kwa ajili ya usafi, lakini unakuta ukitembea nyumba mbili tatu, mauchafu yamejaa, mapampasi yamejaa, na watu wenye miji, yani sisi ambao tunaishi kwenye hizo nyumba sio wasafi. Mtu ukimwambia anakujibu jeuri.
Mimi nisiseme maneno mengi, nimewashukuru kwa kuja kwenu. Tumefanya hii kazi kwa pamoja, tumepanda miti, tumesafisha Chang'ombe. Niendelee siku nyingine mjitokeze kwa wingi, tuendelee kufanya usafi. Usafi isiwe kwa ajili ya TV tu. Usafi uwe maisha yetu ya siku zote. Kwa hiyo wafugaji, ndugu zangu, mnaotembeza mifugo na mnaua miti tulioipanda leo, mtafute maeneo, tumetenga maeneo ya kufugia yapo. Ukienda Kitelela, ukienda Bihawana, kuna maeneo mazuri tu. Nendeni mkafuge kule, msitufugie Chang'ombe. Tulipotoa nafasi hii sio ya mazingira peke yake, mngeuliza vitu vingi vingi, kwa sababu tunafanya vikao hivi pamoja na kuambiana mambo ya maendeleo. Kuna issue ya hospitali inaendelea, nashukuru Mungu, naona ipo kwenye stage nzuri. Tunawaahidi kabla ya mwezi huu kuisha, mwezi huu wa pili, hiyo itakuwa imekamilika. Mwezi wa tatu tunataka ianze kutumika. Nimeshatoa maelekezo kwa daktari, pesa zipo, wana kila kitu, hakuna sababu ya kuchelewesha mradi huu wa hospitali. Lakini niwaambie, nimeona wakina mama kuna vikundi vingi hapa. Tunatoa mikopo ya vijana, walemavu na wakina mama. Jana tu nimetoka kutoa milioni 817. Kila kota, kila baada ya miezi mitatu tunatoa bilioni 1.2. Ile mikopo inatolewa na serikali, msiogope. Hii mikopo ni ya gharama nafuu kabisa, haina riba au haina nini.
Tunashukuru sana kushiriki kwenye zoezi hili la usafi. Nafikiri wengi mnaelewa majukumu ya NEMC. Majukumu ya NEMC kwa kifupi tu, ukiona unavuta hewa safi, hilo ni jukumu la NEMC katekeleza. Ukiona unapita barabarani bila matatizo, ukiona unalala usingizi hakuna kelele, hiyo ni jukumu la baraza la NEMC. Mwisho napenda kushukuru uongozi wa jiji la Dodoma, hasa mkurugenzi, kwa ushirikiano tunaopata katika harakati za utunzaji na usimamizi wa mazingira. Asante sana.